Umekuwa ni msanii ambaye pia umekuwa ni mshangazo kwa watu kwamba pamoja na hali yako lakini umekuwa ukisapoti sana kazi za wasanii. Ni nini hasa kinakusukuma kufanya hivyo?
Kiukweli ni kweli kama ulivyosema, kutokana na changamoto zangu ambazo zinanikabili, lakini bado kuna vitu ambavyo vinanipushi kuendelea kufanya game. Hasa kwanza nianze kuwashukuru wasanii wa mkoani Songwe kwa sababu bila wao nilikuwa nimekata tamaa kutokana na hali yangu. Lakini pia walivyoweza kunisaidia usafiri huu nilioukalia kwa sasa, nimejikuta ndoto zangu zimerudi, ambapo na future ya kuwa mwanamuziki wapo baadaye wa hip hop. Hivyo mimi nawashukuru pia, huu muziki naufanya kwa sababu uko kwenye damu. Nadhani angekuwa mwingine, kwanza watu wananishangaa huko nakopita kusema inakuwaje, vipi, mbona unaumwa afu unafanya kazi? Muda huu wamesahau kuwa hiki ni kipaji na muziki huu uko kwenye damu. Hivyo naupenda muziki na kuacha siwezi hata iweje. Pia nikipata nafasi ya kufanya nafanya kiukweli.
Tutegemee nini sasa? Mpaka sasa hivi bado nadhani hatujaona ngoma yoyote ambayo iko released kutoka kwa Meja MC ndani ya wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Kuna mategemeo gani ya kuachia ngoma hapo baadaye labda?
Kiukweli tangia nimepata usafiri mpaka sasa kuna ngoma ambazo nimerekodi na zingine naendelea kuandika ili niendelee kurekodi bado. Hivyo nacho plan ni kusema anavyoiachia ngoma basi iwe imekamilika na video yake. Pia kuna watu ambao wameniahidi kunisupport, naomba waendelee kunisupport tu, ila mizigo itakuja na mizigo ni heavy. Sio kwa sababu nilikuwaga ndani nilikuwa siandiki, kuna muda nilikuwa naandika lakini nikikumbuka hali yangu naona nimekata tamaa. Lakini baada ya usafiri kuupata nikagundua kumbe kuna maisha mengine. Hivyo nawashukuru sana wasanii wote wa mkoani Songwe walionisupport mpaka nimenunua kifaa hiki. Na mimi nitaendelea kufanya kazi na kazi nyingi zinakuja. Kiukweli EP ya Mshomali amefanya EP ambayo kiukweli tangia mwanzo, kwa sababu tulikuwa nakutana studio, nikawa namwambia kiukweli hii mizigo ambayo umeitoa na ambayo umeiweka kwenye box tofauti na niliyoiona hutaniangusha. Na kweli leo nikaona si vema nihudhurie kwenye uzinduzi wa EP yake. Hivyo kazi aliyoifanya Mshomali ni kubwa sana. Mr Presenter ni EP ambayo kiukweli mkoani Songwe bado sijapata kuiona. Ila taarifa kwa Mshomali, pindi na mimi ikikamilika kuna vitu vikubwa nitakuja navyo. Mshomali, be care my friend. Natoboa mpaka mbele.